Akatangaziwa hukumu na akaandaliwa hukumu. Alitangaziwa hukumu na akaandaliwa hukumu. Na ndio maana katika huduma ya Yesu, wakati anazifukuza pepo, zingine kuna sehemu kasema, kwa nini unatutesa kabla ya muda? Kwamba kuna muda ambao zinajua kwamba zitakuwa kwenye nini? Hukumu hizo pepo. Lakini kipindi kile cha Yesu bado, na hata leo tunavyozifukuza, hata kama useme nenda kapigwe ufe, hafi, kwa sababu kuna wakati wa hukumu ambao tumesoma hapo katika Mathayo 25. Sawa? Mathayo 25 aya 41. Tumeona pale kwamba kuna moto, kuna sehemu imeandaliwa ya shetani na malaika zake. Bwana apewe sifa. Imeandaliwa ambaye sehemu hiyo watachanganywa na watu ambao wamefanya dhambi. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo tunaona kwamba Mungu hakuumba mapepo, alimuumba malaika. Malaika alipoasi ndipo lugha ikabadilika, ndipo tukapata shetani au ibilisi, na ndipo tukapata kuwa wa mapepo na vitu kama hivyo kuwa. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Lakini hapo mwanzo Mungu aliumba vitu vinavyoonekana na visivyoonekana. Na ushahidi upo. Ushahidi upo. Kwa hata hapa malaika wapo, huwaoni. Majini hapo unapishana mitaani, huyaoni, kwa sababu ya hayakurudi, hayaondoka kwenye body nature yake. Bwana apewe sifa. Hayajaondoka kwenye ile nature yake, ile uumbwaji wao walivyo, kwa sababu yenyewe ni roho. Sawa? Malaika ni roho, kiumbe cha roho ambacho ni roho iliyofunganishwa na nini? Na nafsi. Roho iliyofunganishwa na nini? Na nafsi nani? Haina mwili. Si malaika naye ni roho iliyofunganishwa na nini? Na nafsi, fahamu, lakini haina mwili. Lakini sifa moja, yeye hayuko pote. Halo? Hayupo pote, roho lakini hayupo pote. Na leo unaposema hivi. Unaweza kuelezea kama umeelewa. Maana sikukosa lugha rahisi. Hebu elezea kuelewa. Mungu yupo, si ndio? Mungu yupo pote, anaweza yote. Hizo ni God attributes, si ndio? Sifa za Mungu. Lakini hawa hawako hivyo. Sawa? Hawa hawako. Ndio maana unaona wakati Gabriel amezuiliwa na mkuu wa anga, ikabidi amwite nani? Mikael, kaa hapo pigane, alafu mimi niende kwa Daniel. Si umeelewa vizuri? Umeelewa vizuri? Kwa hiyo wakati yuko kwa Daniel, Mikael anafanya nini? Anapigana. Kwa hiyo wao hawako kama Mungu kwamba pote yupo. Yesu kwa Liberia ukija anafanya, uko Tanzania anafanya, ukiwepo hapo anafanya, umelala huko nyumbani kwako kita Yesu anaitika. Yaani hawako hivyo. Hello? Hello? Umeelewa vizuri? Ehe. Wao hawako hivyo. Hawana mwili. Ni kiumbe cha kiroho ambacho kimefunganishwa na nafsi yake. Humo humo. Lakini hakipo kote. Hakiwezi yote kama alivyo Mungu. Sijui umenielewa kidogo? Umeelewa?
Kwa hiyo tukisema hapa tunatoa pepo hapa, huyo pepo tunatoa hapa sio yule ambao unasikia kule Iringa anamtoa, eh? Sio yule alikuwa anamtoa Mbagala, huyu ni wa hapa. Na ndio maana Yesu akasema pepo amtokapo mtu anatafuta sehemu ya kufanya nini? Kupumzika. Why anapumzika? Kwa sababu huwa anachoshwa. Yaani ukipambana naye anachoka, mkipambana naye anafika sehemu ana surrender, anachoka. Na akichoka ndio anakuambia nakwenda, maana umempiga vya kutosha, anaamua kuondoka. Sasa akiondoka anaenda sehemu ya kupumzika, alafu anaangalia nyumba yake ikoje. Akiona nyumba iko nzuri, anaenda anatafuta wenzake saba, wanakuja wanahamia kwa, wakija wanakaa hapo ndani. Halo, wanakaa hapo ndani. Kwa hiyo ukikuta huyu ana pepo, huyo pepo ni wa hapo hapo kwa huyo. Bwana pewe sifa. Ukisoma kitabu cha Efeso sura ya 6 mstari wa 12 anaelezea kwa habari ya jeshi la pepo wabaya katika ulimwengu. Anaposemea jeshi anazungumzia wigo, wingi. Halo, na fursa huko usishike tama, hatuyahurumii mapepo. Chaka na hurumia kwa mapepo, hatuyahurumii tunapiga. Yaani yako mengi, wanasema utendaji wa hizi roho. Hebu nisomee katika Efeso 6. Jamani, hamna msomaji wa fasta fasta, mama macho yake sio mazuri. Efeso 6:12.
Tutasoma. Biblia inasema, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama.
Kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama. Anaposema damu ya juu ya nyama, anazungumzia mwili, kwamba tunashindana na shetani kwa njia ya mwili. Achana na jamaa anaendaga si wapi kumpiga shetani mawe, ule ni ujinga. Hatushindani kwa mwili, nyama na nini na damu.
Anasema bali ni juu ya falme na mamlaka.
Juu ya falme. Anaposema falme azungumzii falme hizi za kwetu, hizi za kwetu. Falme, mamlaka,
Na mamlaka juu ya wakuu wa giza hili,
wakuu nini wa giza.
wakuu wa giza
Anaposema giza, giza, giza nini hili,
hili, juu ya majeshi ya pepo wa
majeshi ya nini?
Pepo wabaya
Ya pepo wabaya
katika ulimwengu wa roho.
Katika ulimwengu wa roho. Umeona? Huu ulimwengu wa roho ni ulimwengu usioonekana. Huo ulimwengu ambao huoni, ndipo tunapambana na hawa watu. Halo, hawa wafalme sio hao unaowaona, sawa? Wenye mamlaka sio hao unaowaona. Hawa wako katika ulimwengu wa roho. Sijui umeelewa vizuri? Wewe umelala tu, unaamka kesho unasema siendi kanisani. Why siendi kanisani leo? Huendi kanisani, kwa nini huendi? Siendi tu. Tayari katika ulimwengu wa roho kuna sehemu kamatwa. Maana vita vyetu si juu ya nyama na damu, ni juu ya nini? Falme na mamlaka, wakuu wa nini? Wa giza hili, watu ambao wamewekwa, sijui nisemeje, yaani hawa falme, mamlaka, wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya ni vitu vimewekwa kwa ajili ya kuhakikisha wewe usogee. Sawa, vimewekwa kuhakikisha wewe usogee, na vinachofanya havidili na mwili wako, vinadili na roho yako. Umeelewa? Vinadili na nini? Roho yako. Bwana pewe sifa. Vinadili na roho yako kuhakikisha kwamba kwenye roho tunamkamata.
Ukishakamatwa kwenye roho, kwenye mwili imeshacha tayari. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Kwa haya ndio tunaopambana nayo. Sasa nasema jeshi la pepo wabaya. Sasa hiki ndicho ambacho kinatutesa, jeshi la pepo wabaya. Utendaji kazi wa shetani akiwa Segerea amefungwa, anafanya kazi kutumia hizi alizotengeneza tayari. Yaani kwa kifupi ni kwamba kipindi kabla hajapigwa tayari alikuwa ashaandaa uongozi wake, alishaandaa uongozi wake kama Mungu alivyokuwa na uongozi wake, na alishaandaa uongozi wake. Bwana pewe sifa. Kwa hiyo alipotupwa, wanaofanya kazi ni viongozi. Shetani kama Lusifa yuko jela, yuko kifungoni, yuko hapa, lakini anafanya kazi kwa kutumia jeshi la pepo. Ni theluthi moja, ni wengi. Halo, ni wengi. Tukikemea toka kwa mtu huyu, akitoka anaenda anatafuta mtu mwingine, anaingia, anaenda kwa mtu mwingine, anaingia. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Na msije mkadanganywa kwamba mapepo yanazaa, mapepo yazai. Mapepo hayazai, kwa sababu malaika nao hawazai wala hayana.